A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, majtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man inda. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi tuliyoisema kwamba hakukutani watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na wanafundishana baina yao, isipokuwa huwateremkia wao utulivu na huwafunika wao rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika kuwazunguka na Mwenyezi Mungu kuwataja mbele ya malaika wake. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe yote haya aliyotuahidi kupitia hadithi hii, atupe utulivu na vile vile rehma zake zitufunike na malaika watulinde na atutaje mbele ya walioko mbele yake. Allahumma amin. Jana tulianza na mwendelezo wa Suratul Hajj aya ya 65. Baada ya kuangalia ayat ambazo kwamba zinazungumzia uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia neema zake kwa waja wake, kuanzia kuyafanya yale yaliyokuwa mazito kuwa mepesi, imma kwa kuyafanya mepesi kwa kile anachokihitaji au kumpa wepesi wa kufumbua njia ya kufanya wepesi, nayo ni kupitia elimu. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya aya hii ambapo kwamba mwanzo ameanza kwa kuwa ametudhalilishia vyote vya ardhini, akatufanya tuweze kuitumia bahari kwa kuweza kutembea juu yake na sasa hivi hata chini yake, lakini vile vile akatupa kama aina fulani ya takhwif, kutuhofisha kwamba hata haya maisha yenu yanakuwa yako yana amani kwa kuwepo kitu cha juu ambacho kwamba kina hofu ya kuanguka, yeye ndio anayekizuia. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea katika aya iliyofuata, nayo ni aya ya 66, kutukumbusha uwezo wake na kutukumbusha anayotufanyia na anayoendelea kutufanyia na kutukumbusha nini masiri yetu, mwisho wetu ni nini. Lakini wakati huo huo kikubwa ni kule kustahiki kwake kuabudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii ya 66, wa huwa alladhi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur. Aya hii imekuja kutoa ushahidi katika yale ambayo kwamba tunayaishi na ambayo kwamba bado hatujayaona, lakini hayo watu ambao kwamba hatujayaona yanatiliwa nguvu uwepo wake na uwezekano wake na yale ambayo kwamba tayari tunayaishi, bali kwa kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake mingine akayafanya yawe yajaonekane wakati wa akhera, akayafanya yaonekane hapa hapa duniani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alladhi ahyakum, yeye ndiye ambaye kwamba amekuhuisheni. Ihya hii alula ya kwanza, stage number 1 ni uwepo wetu ambao kwamba wa mwanzo ni wa baba yetu Adam alayhi salam na mama yetu Hawa. Kule ni muujiza, kudra ilahia ya kumfanya awepo. Halafu kudra ilahia tena ikaendelea kuendelea kuwepo kwetu kwa njia hii ya kuzaana, hapo kwamba haiwi kwamba ni ndogo kwa kuwa twaijua kuliko ile aliyokuwa nayo kuanzishwa kwa baba Adam na mama Hawa. Sisi unaweza ukaona sitwazaana, mke na mume wanaoana, kawaida kuzaa.
Si kawaida kuzaa, si kawaida kuzaa, kwa sababu wewe ulichokiingiza kwenye tumbo la mama ni kitu kingine kabisa na kile kinachotoka baada ya miezi 9, vitu tofauti kabisa. Kwa hiyo hata Allah Subhanahu wa Ta'ala kudra zake alizotuonyesha kwenye kumuumba Adam kupitia udongo, na mama Hawa akamtoa kwenye ubavu wa Adam alayhi salam. Uweze ukaona kwamba hilo ndio labda ndio kubwa. La, hata hili la sisi kutoka watoto kwenye matumbo ya kina mama kwa muda wa miezi 9 katika njia ambayo kwamba ni ya kawaida ndogo, akatoka kiumbe kikubwa, ni uweza wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza tuangalie sasa hivi kwa sayansi ya sasa iliyopo inatutosha kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi ameyapanga mambo na anayaendesha. Uwepo wa kimelea kidogo ambayo kwamba kinaitwa mbegu ya uzazi, ambayo kwamba kwa jicho la kawaida huwezi kuona, wewe unaona ni yale ya makubwa, lakini kile kinachoingia katika rahim, katika fuko la uzazi, ili uweze kukiona, labda kifanywe microscopy, kifanywe mara 7,000 ndio utaweza kuliona kwa jicho lako mwenyewe bila kutumia chombo. Halafu kile ndio kinaweza kinaenda kikikutana na yai kutoka kwa upande wa mwanamke kuungana na kuzalisha kiumbe kipya. Angalia udogo wa hiki kinachotoka kwa mwanamume na kukutana na kile kidogo mno pia nacho kutoka kwa mwanamke, halafu kuanza kuumbika kitu kutoka ni pande la nyama, pande la damu, halafu lingie stage kwamba ni pande la nyama, halafu likaanza kuchukua sura. Halafu sasa ukiingia kwenye ulimwengu wa anatomy, yani kama vile wanadamu wanavyosoma tibu huwa anasomeshwa mishipa hii, na sasa hivi alhamdulillah, kwa mujibu wa teknoloji ilivyokwenda, unamuona mwanadamu vipi ameumbika kwa nyanja zake zote. Huu tumbo, wewe mtu aona tumbo, labda pengine kwa enzi za zamani ulikuwa waona kama vile mbakuli linalopokea chakula, alafu kuna kitu kama krasha la menye, lakini ni kitu kilichozunguka mrija, yani utengenezaji wake wa kuwa wajitengeneza mwenyewe. Chochote sisi wanadamu tunachotumia cha kibinadamu ni mkono wa mwanadamu, si ndio? Ni mkono wa mwanadamu, iwe ni kiwandani, iwe kwenye maabara, ni mkono wa mwanadamu na ilmu ya Mungu. Lakini vilivyopo kwenye tumbo la mama vyajitengeneza vyenyewe kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba kuna malaika wameingia kwenye matumbo ya kina mama, wanaanza haja walete kichwa, finyanga, huyu atoke sura gani? Hebu tuangalie isifanane na hii. Sote kila mtu anatoka sura tofauti, tuko bilioni 7. Kwa hiyo ukileta taswira, ukileta uzingatio sawa sawa, na ndicho ambacho kwamba sisi hata hii Qur'ani yatakiwa kwa kusoma kwa tafahumi wa tadabburi, kwa kufahamu na kuzingatia, ndio utaona ukubwa wa neno Mungu alichosema kwamba wa huwa alladhi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Tukiingia sana kwenye ilmu ya tibu, vipi mtoto, labda darasa itakuwa ndefu mno, inakutosha wewe mwenyewe kuona zile marahil, zile stages ambazo kwamba ameanza nazo huyu mtoto kwenye tumbo, kutoka pande la damu kwenda pande la nyama, halafu akaanza kuvishwa, kutengenezwa nini, mifupa, mifupa ikatengenezwa nini, nyama, akatoka kiumbe, kikatoka, vikaja vitu ambavyo kwamba hao madaktari wenyewe eneo kama la jicho tu kuna mishipa hawaioni kama hawakuvaa lenzi zao zile, lakini hiko kimeumbwa, kimetengenezwa. Kwa hiyo inatosha Mwenyezi Mungu kujisifu yeye uweza wake wa kuwa ameumba na akaleta viumbe vipya kupitia njia hii tunaijua, Yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahili kuabudiwa. Unaweza ukajiuliza kwa nini labda katika ulimwengu huu wa leo sisi twazungumzia kuleta ushahidi huu kila wakati. Kwanza Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaileta tuisome na kila kitu, lakini ni lazima na sisi tusome kwa sababu kuna watu wa kuwaokoa. Leo sisi tuko kwenye Uislamu, Mwenyezi Mungu atupe thabati katika taa, atupe thabati katika dini, Allahumma amin. Lakini ulimwengu huu wa leo huu wa science unafika mahali badala ya kumwongoza mtu kuingia katika taa, katika maana ya tauhid, inampelekea atoka anaenda mbali kabisa, anakuja na kwamba vitu vyote ni by nature, kwamba unaingia katika ilhad, anakataa mtu kuwepo Mungu kwa sababu kwa mujibu wa tahlili yake au kwa mujibu wa tathmini yake anahisi vitu vyote hivi vina sababu. Kama hiyo kumuumba mwanadamu kupitia fuko la uzazi, yeye apiga hesabu kwamba ni kwa sababu negative na positive zimekutana, basi zimefanya reaction basi. Kwa hiyo ni by nature. Lakini hata kama kuna negative na positive, kuwa hii ni negative, hii ni positive, na kaifanya, kwani kila kitu ukiviweka wewe vitakusana kuwa vifanye reaction? La, bali Mwenyezi Mungu ndo amevifanya kwa hivyo. Kwa hiyo kirudi kwamba hizi ni nadharia ambazo kwamba lazima zitajwe kila wakati. Ulimwengu umefika mahali tuna tatizo la watu kutokukubali kuwepo au kutokubali kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kija Mwenyezi Mungu aliposema thumma yumitukum, kisha anakuhuisheni, anakufisheni, afwan, anakufisheni na kufa. Hili bila shaka wala kila mtu tushazoea tuwazikana. Lakini inapokuja swala la kufanyaje, la kuamka tena, wa huwa alladhi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum, kisha na kuhuisheni tena. Hapa ndipo ambapo kwamba tukasema hii ni stage ambapo kwamba sisi hatuishi. Ama kuzaliwa twaishi na kufa twaishi, twaiona. Huku kuzaliwa ambapo kwamba tunaweza marahili zote hizi za miezi 9 ziko tumboni, tunaweza tuwafika tukadiria, tunaweza au tudiriki kusema ni kama tunaoona, kwa sababu ulimwengu umefika leo, unaweza ukatengenezewa video vipi anatufanyia takwini ya ule mwanadamu kutoka ni pande la damu mpaka pande la nyama mpaka anavyojifomu ule mtoto mpaka anatengenezeka mikono mpaka kichwa kuanza kukatika, macho, pua mpaka sura. Unatengenezewa animation ambayo kwamba unaona kabisa kweli ndivyo inavyokuwa. Na naam, ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huko kufufuka baada ya kuwa wewe ulishaoza ulirudi tena, hatuja kuona. Lakini hal iwe je, kufufuliwa tena au kuhuishwa tena kuwe ni kuzito kuliko kuanzishwa upya? Kwa sababu kama aliweza kumwanzisha Adam kutokana na kisichokuwa cha uhai, nacho ni udongo, iweje yeye aliyekuwa mzoefu watu mabilioni kashawaleta. Sasa hivi tuko bilioni 7 tangu miaka ya Adam mwenyewe mpaka leo, mpaka atakapokwisha huu ulimwengu, ni bilioni ngapi ya watu ambao kwamba amewaleta hao? Ashindwe kuwarudisha tena? La. Lakini pamoja na hayo, ziko maeneo maalum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake ametaka kuwaonyesha hawa wanadamu hapa hapa duniani nini kinaweza kufanyika akhera, kama aya maarufu ya Suratul Baqara, baada ya kutoka yule mtu aliyemhoji Nabii Allah Ibrahim kuhusu Mola wake, akataja Mwenyezi Mungu, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, kama inavyosema maulama wengi kwamba pale ni Uzair. Nini kilichotokea? Kapita kwenye mji ambao kwamba umekufa, manyumba yake yamefanyaje? Yameanguka anguka, kwamba ule mji umekufa. Qala anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, vipi Mwenyezi Mungu atahuisha tena huu mji baada ya kuwa umekufa?
Mji hamna mtu, hamna mtu, hamna mtu tena hapa. Na maulama wanasema ni Baitul Maqdis. Ndio maana lile eneo ni la watu, yani linagusa tarehe kubwa ya mwanadamu, na sisi kama Waislamu sisi pale ndio aula wa kufanyaje, wa kutetea na kuhakikisha yuko chini ya uongozi wetu. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata am, akamfisha Mwenyezi Mungu, kwa maana akafa Uzair kwa muda wa miaka 100, kwa muda wa miaka 100. Thumma ba'atha. Sasa alimfisha Mwenyezi Mungu kwa hikma yake nyakati za asubuhi, wakati wa asubuhi, akamfufua baada ya miaka 100 wakati wa jioni kidogo. Kisha akamuuliza kam labith, qala labithtu yawman au ba'dha yawm, akamwambia mimi nimekaa kipindi hiko siku moja au chini ya siku moja, kwa maana leo alafu mimi nimefufuliwa siku ya pili, au nimelala asubuhi nimeamka jioni. Qala bal labithta mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Dalili namba moja, uwezo wa Mungu. Akamwambia bali wewe umekaa miaka 100, lakini angalia chakula chako na maji yako hajaharibika. Alikuwa na tini, alikuwa na zabibu, alikuwa na maji. Hivi wewe tini tunajua sote, si ndio? Tini wa zaituni, tini lile tunda lile, zabibu ikae muda gani kwa kusurvive kote isiharibike? Muda gani? Fanya siku mbili, wiki, miaka 100, kayakuta maji yake hajaharibika, vitu vyake havijaharibika. Ndivyo vilivyomfanya aone si kwani asubuhi tu na jioni, au ni jana kwa leo. Lakini punda yake hakumkuta. Wanzur ila himarika walinajalaka ayatan linnas, angalia punda sasa, tukujalie wewe ni ishara kwa watu, ndio dalili ya uweza wetu, watakapokufa watu kuja kufufuliwa tena. Fanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, angalia mifupa vipi tutaikusanya. Mfupa umekuja ukaungana na huu, pa shingo pakakaa kwenye shingo, bega likakaa kwenye bega, kiuno kikakaa kwenye kiuno, mgongo ukakaa kwenye mgongo. Thumma naksuha lahma, kisha tukaivalisha nyama. Kisha kaja malaika akampuliza kwenye katika maeneo yake ya pua, na kuwa ameingia roho tena upya. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ilivyombainikia yeye akasema anajua kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi, ni mweza wafanya wa kila kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya matukio kayaleta kwa makusudi hata kabla ya akhira, ili uwe ushahidi. Huyu aliyeishi aliyekufa kwa muda miaka 100 alioza kila kitu akamrudisha. Lakini visa vingine wakati wa Nabii Allah Musa mpaka akaja akapigwa maiti yule ili atoe ushahidi. Tusiingie huko, muhimu tutosheke na hili moja. Lakini yapo matukio mengine katika miujiza. Nabii Allah Isa alayhi salam alikuwa akifufua nini? Waliokufa katika miujiza yote. Kwa nini kayaleta Mwenyezi Mungu haya? Kwa hikma yake kuthibitisha huko tunapokwenda. Sisi ni aula kuwa wepesi kuamini uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kutufufua tena kwa mambo mengi, ikiwepo kuwepo kwetu wenyewe kupitia Adam alayhi salam, kuzaliwa kwetu kupitia mama zetu na baba zetu, lakini kupitia ushahidi uliokuja kwenye nini? Kwenye Qur'an, kwamba Mwenyezi Mungu hapa hapa duniani aliwahuisha watu, kwa maana aliwaleta akawafisha na akawahuisha tena. Wa huwa alladhi ahyaakum, yeye ndiye ambaye kwamba amekuhuisheni, hiyo kwa mara ya kwanza kwa kuja duniani. Thumma yumitukum, kisha akakufisheni kwa kuondoka duniani na kumaliza umri wenu wa kuishi, na iwe ndio mwisho wa mtihani wenu wa maisha ya dunia. Thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni tena, atakufufueni.
kwa ajili ya kuwafanyia hisabu, kisha akulipeni malipo ya hesabu yenu. Innal insana lakafur, lakini hakika kabisa hii Mwenyezi Mungu analimalizia kwamba hakika mwanadamu ni mwingi wa kukataa, mwingi wa kukufuru. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema innal insana lakafur, kwamba binadamu, hakika mwanadamu ni mwingi wa kukataa, bila shaka ni ile athari kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuleta dalili zote, lakini bado kwa wakati ule, hasa wakati wa mwanzo wa dawa, Mtume alipokuwa ana kichallenge anakipata kutoka kwa watu wake, ilikuwa ni ukaidi na kukataa, ambapo kwamba kwa wakati ule kwa aliyepewa kuleta hiyo risala ambayo kwamba ni Muhammad, na aina ya risala iliyoletwa, kulikuwa hakuna nafasi kwa mwenye akili iliyotulia kukataa. Aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbali na kuonyesha uwezo wake, lakini pia anaonyesha umiliki wake. Kumbe yeye ndio katuumba, yeye ndiyo anayetufisha, yeye ndiyo atakayetufufua tena. Tuna jambo letu? Hatuna jambo letu. Wewe utakavyokuwa kwamba kama binadamu ni maumbile tu, baada ya kuwa umeoa watamani kuwa na familia, dhuria, kizazi. Na pale unapokuwa wewe yule mtoto umepata, waona wako yule, Mungu kamleta awe chini ya usimamizi wako, basi ni kiumbe chake, kina haki zake, kakulazimisha wewe ukimfanyia, na siku ya Kiyama usipomfanyia, kwa maana hukumpa malezi mazuri, tangu kumchagulia mama mzuri, hukumlea vizuri, hukumpa jina zuri, hukumpa elimu, siku ya Kiyama utakuwa na majukumu mbele ya Mungu. Na kwa nini uwe kumbe waulizwa na upewe adhabu au upewe thawabu ikiwa utafanya vizuri? Kumbe jambo lilikuwa ni lako wewe tu. Hapana, sio lako. Sisi tukifa tusema nini? Mtu akifa, inna lillahi wa inna ilaihi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye sisi ni wenye kurejea. Sisi hii ndio hakika ambayo kwamba itakiwa tuishi kuanzia nafsi zetu mpaka wale ambao kwamba wako chini ya usimamizi wetu. Wa huwa alladhi ahyakum, yeye ndiye ambaye kwamba amekuhuisheni. Thumma yumitukum, kisha akakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha akakuhuisheni tena akakufufueni. Innal insana lakafur, hakika mwanadamu ni mwingi wa kukataa, mwingi wa kukufuru. Likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu, kila umma tumejalia kuwa na ibada zao na sheria zao za kutekeleza zile ibada. Hum nasiku, wao ndio wenye kushikamana nazo hizo. Fala yunazihunaka fil amr, basi wasizozane na wewe katika jambo hili. Wad'u ila rabbika, bali wewe waite watu na walinganie kwa Mola wako mlezi. Innaka la ala hudan, tena mustaqim, wewe kuwa na yaqini kwamba uko katika uongofu, tena katika uongofu ulionyoka kisawasawa. Labda kwa nini imekuja aya hii? Aya hii imeshuka au imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilingania watu. Haikuwa rahisi watu kukubali dawa, bali haki yoyote inakuwa na upinzani wa batil. Haki yoyote itakokuwepo, hata sasa hivi haki itakuwepo, basi itakuwa na upinzani wa batil, na hii ni sunnatul haya mpaka siku ya Kiyama. Na ndio maana haki lazima iwepo na rijali wa kuisimamia na kuilinda na kuitetea. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba kila umma Kumejaliwa kuwa na ibada zao na njia za kuifanyia ibada na ni wenye kushikamana nazo. Kwa nini ilikuja hoja hii au aya hii? Ilikuja baada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akitaja ahkam za sheria ya dini walikuwa wakihoji na kufanya tathmini na baadhi ya ahkamu wanazozijua katika umma nyingine. Mbona basi umma fulani ilikuwa hivi haifai, hivi ilikuwa yafaa, mbona wewe waja kama na sheria tofauti tofauti? Bani Israeli tu kupitia Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii nani walikuwa na hivi, mbona wewe waja na hivi, mbona havifanani? Sisi tumeelewana. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa na ile aina fulani kama ya ukaidi ukaidi hivi, ya kama kejeli kejeli, au hoja ambazo kwamba si za msingi. Mfano walikuwa wakimwambia, nyinyi mnachokichinja nyinyi wenyewe mwasema ni halali kuliwa, lakini kile ambacho kumekufa, kile kimekufa ni Mungu kakichinja mwenyewe, vipi hakiwi halali? Wanahesabu ile kwamba yule aliyetolewa roho na Mungu mwenyewe aliyemuumba haramu kwenu kula, lakini yule mtu wa roho mwenyewe kwa kisu, vipi yawa halali? Simeelewa hoja yao. Kwa hiyo katika sehemu ya challenge alikuwa akizipata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati wake Mayahudi walikuwepo, na Manasara pia walikuwepo, na watu walikuwa wakija wakisikiza, wanamwambia challenge, bwana vipi wewe, mbona huko nyuma basi sisi tulikuwa tusikia Nabii Musa alikuwa hivi, Nabii Isa alikuwa hivi, na watu majahili kama hawa tena ndio wanajitokeza, mbona vichinjwa vya Mungu hamtaki kula, mwataka vichinjwa vyenu tu, au vile mlivyoua nyinyi ndio halali, alivyoua Mwenyezi Mungu ni haramu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikun, kila umma tumeujalia nao ibada zao na njia za utekelezaji wa zile ibada, wao ni wenye kushikamana nazo. Fala yunazi'unnaka fil amr, fala yunazi'unnaka fil amr, basi hao wasizozane na wewe katika hili jambo, achana nao. Ni kama vile ambiwa hizi habari wewe zisikushughulishe. Wad'u ila rabbika, bali wewe zingatia kuwa na concentration, kuwa na tarkiz katika lile jukumu lako, wasikubabaishe pembeni mpaka ukaanza kujitia wasiwasi. Mbona wakati wa Nabii Musa walifanya hivi, Nabii Isa hivi, mimi mbona niko tofauti? Ndo akaambiwa wadu ila rabbika, lingania watu katika njia ya Mola wako mlezi. Innaka, hii sasa ni kama muhuri sasa kwamba kuwa na guarantee, kuwa na yaqeen, innaka la ala hudan mustaqim, wewe uko katika uongofu tena ulionyooka. Usiwe na wasiwasi wala ukaanza kujitia nini mashaka kwamba je, niko sawa? Tumeelewana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio akamletea aya hii kwamba kwanza Mwenyezi Mungu kwa nini amemletea pia sigha hii? Hii amemletea kwanza, mbali na kumpa mwongozo na kumpa yakini, lakini mwisho yote Mwenyezi Mungu ni fa'alu lima yurid, afanya atakalo, amrisha atakavyo, ahalalisha atakacho na aharamisha atakacho, na yote kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahalalishi isipokuwa kile tayyib, kilichokuwa kizuri, na aharamishi isipokuwa kile madhara kwa mwanadamu. Hii ni kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwamba aya hii ikiwa ina ishara nyingine, basi ni ishara wa kudra ya Mwenyezi Mungu ama haki yake Mwenyezi Mungu kuweka sheria tofauti tofauti, na wewe usiwe na haki yoyote ya kuhoji. La, la, la. Kwa nini? Kuna lazima ya kuuliza. Swali swala tano, kwa nini ziwe tano? Huna lazima kuuliza, pamoja na kwamba kuna nafasi ya kutafuta hikma, kumfanya mwanadamu kuwe na tawasul yake na Mola wake, kwa sababu swala ni munajat, ni mazungumzo baina ya mja na Mola wake, ambapo kwamba hii inamfanya mtu kuwe na tawasul na mawasiliano na Mola wake kwa siku mara tano, mbili Tuseme 2 usiku kamili na 2 mchana kamili na 1 iko katikati ya mchana na usiku, ambapo kwamba ni nini? Ni magharibi. Magharibi jua likizama tu uko mwishoni mwa mchana na ni mwanzo wa usiku. Maana ikipimiwa hapa ukimagharibi waona kweupe, ukipita asalamu alaykum wa rahmatullah, ukiangalia nje ishakuwa kweusi. Hikma yake hapo, hikma yake akufanye full time uwe. Ukiuliza kwa nini sasa 2 alfajiri, 4 adhuhuri, alasiri 4, magharibi 3, hiyo ni hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuzunguka Kaaba kwa nini mara 7? Na ibada nyingi tu nyingine sisi hizo ni tawqifia, kwa maana hatuna nazo sababu, hatujui hata hikma yake. Mwisho tu tunajua, hatujui sisi, wa ma alaina illa taa sam'an wa ta'a. Sisi ni kusikia kuwa tumesikia bwana na tumetii, hiyo ndio jukumu letu. Wama umiru illa liyabudu Allah, tena mukhlisina lahu din, hakuamrishwa isipokuwa muabudu Mungu tena ni wenye kumtakasia dini. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuh, kila umma tumeujalia kuwa na ibada zao na sheria zake za utekelezaji wa hizo ibada na ahkamu zake, hum nasikuh, wao ndio wenye kushikamana nazo. Za ummati Muhammad, za ummati Muhammad, za Nabii Musa zitakuwa ni za Nabii Musa, watashikamana nazo. Za wakati wa Isa walishikamana nazo wao Nabii Isa. Fala yunazi'unnaka fil amr, basi wasizozane na wewe wakawa wanakutia joto la roho. La, wadu ila rabbika, wewe shika jambo lako nalo ni ad-da'wa, lingania watu, waite watu katika njia ya Mola wako mlezi. Innaka la ala hudan mustaqim, wewe kuwa na yakini kwamba uko katika mwongofu ulionyooka. Inshallah, kwa leo tuishie hapa kwa upande wa tafsiri. Tutumie huu muda mfupi uliobaki ya dakika kiasi 10 kwenye maswali na majibu baadhi ya maswali inshallah. Kwa upande wa fatawa za Samahat Sheikh, kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba mwaka jana hatukuyamaliza, tulihisi bado ni maisha ambayo ni mambo ambayo kwamba bado tunayaishi na bado yametulazimu sana katika maisha yetu, kwa maana bado twayaishi na bado twayafanya, na wakati fulani bahati mbaya mtu anajua hili ni kosa alafu bado analifanya. Kwa hiyo tutaendelea kuwa twalizungumza, ndiyo hali ya binadamu. Tupo katika masuala ya azaa. Azaa maana yake matanga. Katika jambo ambalo kwamba bado lina gogoro ni swala la ushiriki wa wale ambao kwamba si wafiwa wenyewe kwenye matanga. Huko nyuma tulizungumza masuala ya mingi tu kidogo, mpaka swala la kuosha, tumeingia kwenye masuala ya kafnu na kumkafini mpaka kupeleka makaburini. Lakini tunakuja leo katika masuala ya azaa. Mengine si mageni, lakini bado still yana baadhi ya vipengele vipengele. Mtu wakati fulani unajiuliza, unaanza kuwa na wasiwasi, hali je, hili jambo liko katika hukumu gani? Mfano kuhudhuria kwenye matanga na kula chakula pale, sote tuambiwa hakitakiwi, kwa sababu tutakula mali ya yatima, tutakula mali ya warithi, tutakula mali ya mjane. Sote hivyo tuambizana kila siku. Likaja katika kujiuliza kwamba je, ikiwa tuna uhakika kabisa kile chakula si katika mali ya marehemu, je, ushaambiwa hii bwana kaleta fulani, pengine chakula kitakuwa halali kule? Je, tutabaki katika kukatazo lile lile bado tumekula chakula cha matangani? Aljawabu
Shughulisha wale
naam.
hata kama pesa zenu, lakini kuwashughulisha wale kwa jambo jingine na wao wamehusika.
Ahsan. Mbali na kuwa hatuli chakula chao wale, Lakini bado still kuwa wana ugeni nyumbani, hao wafiwa bado watashughulika, hao wageni watashughulika, lakini mwisho wa yote bado ni kama vile kuitengenezea kama aina fulani njia ya kuendelea hii bid'a ya watu wasiofiwa. Hapa naomba nizungumze watu ambao kwamba hawahusiki na ule msiba. Ninachozungumza hapa kula matangani kwa wale ambao kwamba hawahusiki na msiba. Ukijiona mimi hapa sipewi pole na huu msiba, wewe haumo, wewe mwenyewe natoa pole, japo kuna aliyekuwa karibu na wewe zaidi, kuna aliyekuwa karibu mubashir naye, kuna yule ambaye mfiwa karibu zaidi, maana mtu babake, hata huyo ami yako, mtoto wa ami yako akija atakupa pole, lakini bado yeye ni mfiwa vile vile, akikutana wa mbali anaambiwa pole, au sio? Lakini mtu ambaye kwamba yeye ni kwenye daira ya familia, hana connection kuanzia ya kuzaliwa wa damu, ya ujombani, hata ukweni haupo, kwa sababu shoti kama hata ukweni, wewe yule mke babake ni babako, mamake ni mama yako, kaka yake ni ndugu yako vile vile, haitwa shemeji, lakini mwisho yote ni kakako, bado wahusika. Lakini ifike mahali kwamba kila kiunganisha mimi doti, mbona sifiki pale? Hapo huyo ndio anayozungumzwa, usiende. Kwa hiyo ikiwa hata hiki chakula kimetengenezwa mbali na mali ya marehemu, basi watakaostahiki kula ni wale ambao kwamba watakaostahiki kula ni wale ambao kwamba wanahusika na ule msiba direct, kwamba hawa ni wafiwa. Ama wale ambao kwamba si wafiwa, bado tutakuwa bado tumekula matangani, hata kama kile chakula si mali ya nani, ya marehemu. Kwa hiyo lakini mtu anaweza kujiuliza kwanza, mbali na kula, je, yule naye aliyepeleka chakula, kapeleka chakula ili watu wale pamoja na wale wafiwa, je, mbali na kuwa kuna hukumu ya kula au kutokula, je, thawabu itapatikana ikiwa kapeleka ili mpaka wasiokuwa wafiwa wale, atapata thawabu? Si tumeelewana jamani? Hatutokula mali ya warithi, kwa hiyo chakula nitaleta mimi. Kwa hiyo sote wafiwa tusiokuwa wafiwa tuleni. Je, mimi nimeleta hiyo mali nitapata thawabu? Aljawabu, upate, kwa sababu huko ni sawasawa bado na kuichochea bid'a. Utapata thawabu pale utakapokuwa umekipika kwa ajili ya kula wale waliofiwa tu. Si tumeelewana? Kwa hiyo jamani, maana tuwe wepesi kujichakachua wenyewe, kujijua. Mimi hapa bwana nahusika direct kuingia katika kwamba mimi katika waliofiwa kwenye family, au mimi hapa bwana siingii. Wewe mwenyewe kuwa mwepesi kujiweka mbali. Hata ukiambiwa tafadhali baba na tazama, maana sasa hivi pia hiyo ada ipo, tafadhali tu pamoja waalikwa. Sasa yani hii kitu ni kitu hata kwa wazee, kwa watu madam kina sheria maalum, na tunataka kuondoe bid'a ambayo kwamba imekita mzizi, tuamue kubadilika na tusione tabu. Tusione tabu. Kuna baadhi ya maeneo wanazifuata hizo sheria. Kuna siku moja tulitoka hapa, watu walikwenda kutoa adhabu. Bahati mbaya kwamba maiti kazikwa saa 4, wao wamefika saa 6. Basi ile sehemu ya kilio wamebaki watu watatu kupokea wale waliokuja. Baada ya hapo hamna mtu yote. Adhuhuri kila mtu kwenda kula kwake. Wamekutana tena alasiri, mara kwa kutana magharibi, wamemaliza dua, habari imeisha. Msiba mwepesi. Kwa hiyo hii ndio nini hikma, kwamba hiki kilio isiwe ni mzigo, iwe ni janga, kafiliwa mtu mara mbili, sababu kupokea ugeni na huduma zao pia ni shughuli. Swali la pili ambalo kwamba tuko nalo hapa Labda ikija kwamba labda wale watu wamechangia kile chakula, hakutoa mtu mmoja, je, nalo inakuwaje? Mathalan wewe huhusiki na msiba, lakini ulitoa mchango wa msiba, je, wewe kwenda kula pale bado pana nafasi kwamba kwa kuwa ulichangia ukaenda ukala, ama hamna nafasi? Bado iko pale pale. Kama tulimjua asiyefiwa akatoa chakula chote na bado ukawa hatuna nafasi ya kwenda kula, ni babu aula kwako wewe pia, hata vile vile ukitoa fedha yako, maadamu wewe sio mwenye msiba uliofiliwa, bado tuko katika kukinga kuendelezwa kwa bid'a, yatakiwa tusihudhurie. Kama wewe utawasaidia wale kupata kile chakula, wasipate ghamu na ghamu ya kutafuta chakula kwa kuchangia wao chakula chao, hiyo kheri, lakini si kwa kuendelea kuwepo pale na wewe kushiriki kula. Swali jingine, sababu muda umekwisha. Kuna baadhi ya maeneo kuna ada kwamba mtu akifariki, kwa upande wa kina mama wanakaa kiasi mpaka siku 7, hajitii manukato, kuoga pia kama haogi na sabuni, haoshi nywele, haufanyiki mpaka siku 7 zipite. Sasa nini hukumu ya hili jambo? Bila shaka tunajua kwamba katika masuala ya kufiliwa kuna hasa kwa upande wa mwanamke anapokaa eda, pana bid'a nyingi mno, mambo mengi mno yameingizwa, na mbaya zaidi kufika mahali wakawa wameharamisha hasa, na huku sasa ndio kuharibikiwa zaidi, kwa sababu kufika mahali kuhalalisha kilichokuwa cha haramu au kuharamisha kilichokuwa cha halali, huko ni kosa kubwa katika Uislamu. Hiyo si kazi yako, hiyo ni kazi ya Mungu tu. Kwa hiyo wanafika mahali katika hizi ada walizozipata hawa kina mama katika ukaaji wa eda na kupokea hivi vifo, wamefika mahali mpaka wanaharamisha. Wakati mume yupo ni wakati hasasi zaidi, maana yake wenye hisia zaidi, sensitive zaidi, kuwa wewe ulindwe na shari yoyote ya kuvamiwa, kwa heshima, kuharibiwa heshima zako. Pale atapokea mtu, atasalimiana naye, atajuliana hali, pengine atakaa naye kwenye sebule moja na mume wake, na yeyote atampokea. Lakini akifa ule mume ambaye kwamba pale sasa atafanywa nini? Yuko nje ya isma, pale ndo akataa kila mtu. Yafika mahali mpaka mwanamke mwenye mimba asije akaingia akawa yule mtoto aliko tumboni ana mtoto wa kiume. Wapi? Nani kasema? Nani kaharamisha? Kwa hiyo vimekuja vitu vingi ambavyo kwamba mpaka leo bahati mbaya bado hawa kina mama pamoja na kwamba wanaelimishwa, anaona hapana, sije nikaharibu eda langu, nikiharibu eda, wajua fulani yule kalipata kichaa, fulani sio alifanya kadhaa, mpaka leo hakulichunga eda lake, kaumwa tu huyo, sio kwa sababu ya eda. Kwani eda si kuna miongozo yake ya sheria. Sasa nini hukumu ya hawa kina mama? Aljawabu ni kwamba kufanya hivyo, kujiharamishia vilivyokuwa vya halali ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuviletea dalili ya kuharamisha, hiyo ni katika makosa, ni haramu wao kuitakidi hivyo. Madamu umefiliwa, hutaonyesha furaha kama ilikuwa ni hali ya kawaida, utaonyesha huzuni ya kawaida, lakini havikuharamiki vitu vyovyote zaidi ya yule mfiwa mwenyewe mwanamke, ambavyo kwamba vitamharikia vile ambavyo kwamba mara nyingi tunavitaja navyo ni kujipamba, kujitia manukato, kukubali kuolewa wakati bado yuko ndani ya eda. Lakini hata kule kusalimiana na watu, unasalimiana nao maadam tu wako mbele ya maharimu zake, na hazungumzi na maswala Ya ndoa. Hata hayo ya ndoa unaweza ukaashiria kwa mbali, bado Qur'ani imeruhusu kwa mbali kwamba huwezi kumwambia nitakuposa ili nikuoe. Unaweza kumwambia lakini usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu akipenda utapata watu watakuwa na wewe, watakuendelezea maisha yako. Hiyo haiashirii kwamba utakumwoa hapo, lakini ishara ipo ndogo ya kufanya. Unaweza kuja kumkosea kufanyaje, kumwoa, hiyo pia bado haina tatizo. Kwa hiyo inshallah, naona muda umekwisha, tutosheke na haya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan mu'ayyadan wa masuma wa la taj'al fina wala min bainina shaqiyyan wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa humumina ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.